Kijiji kimetulia pembezoni mwa mto. Upepo wavuma taratibu gizani. Hadithi za zamani zinarudi tena, na jina moja linatajwa polepole: Kisesa.
Alikuwa kijana.
Karibuni jamani.
Tumekaribia.
Jamani. Yaani mimi mwenzenu huko roho inaniuma, mtoto wangu ndio huyo tu mmoja jamani. Hata mnionee huruma.
Huruma ya nini ndugu yangu? Hapa hakuna cha huruma, imekubidi kutoa, inatakiwa utoe. Umeelewa? Yaani inakubidi utoe. Kama tulivyokuwa tunatoa sisi, na wewe unatakiwa utoe. Usipotoa unajua kitakutokea nini? Usipomtoa mwanao unajua kitakutokea nini?
Yaani hapo kwenyewe ninavyoongea mpaka tumbo linanikata. Yaani linakata kabisa uchungu. Ningekuwa karibu hata mkuu ningemuomba nibadilishe adhabu.
Mkuu hawezi kukubali. Usipomtoa lazima utatoka wewe. Tulivyokuwa tunatoa sisi ulikuwa unafurahia. Ila leo kwa sababu nataka kutoa wewe unaleta huzuni. Yaani utake usitake lazima utoe.
Tena unajua kabisa mkuu wa sasa hivi alivyokuwa na roho mbaya. Unakumbuka hata mkuu wetu wa mwanzo aliteketezwa. Lazima utoe. Usipotoa utatolewa wewe.
Tafanyaje sasa, ndio chama nilichochagua.
Hayo ndo maneno. So natuletea tu mzaa mzaa eti mwanangu. Sisi tulikuwa na watoto zetu tulikuwa tuuni uchungu. Ilikuwa inatuuma. Sema kwa sababu hiki chama tulichokichagua tumekipenda wenyewe, na ndio maana tunatimiza yale masharti ya chama yanachotuambia. Kwa hiyo ninachokushauri, yani utake usitake lazima utoe.
Mesha. Mesha.
Aya, si tunaenda.
Kisesa.
Alikuwa kijana wa watu kijijini, tabasamu lake lijaza sokoni. Kila mtu alimjua, kila mtu alimpenda, lakini siku moja akapotea ghafla. Usiku kawa mzito kuliko kawaida, Milango ikafungwa mapema sana, habari zikazagaa kama moshi angani. Watu wakaanza kujiuliza kimya kimya, KiSESA ameenda wapi? Nani ajuaye? Kijiji kizima kinabaki kinauliza ye. Usiku kuna sauti, watu wanahofia. Kijiji chetu chasema kuna ushirikina. KiSESA ameenda wapi? Nani ajuaye? Kimya cha usiku kinaficha siri, kivuli kinapita gizani pole pole, na watu wanasema kuna jambo siri. Wazee.
Usiogope. Ulienda kwa mganga ukapewa dawa, na hiyo dawa, kuna dawa inaitwa mzelemeti na mkonikoni. Ichukue, nenda kwenye mti mkubwa ambao mti huo uko kwenye pango la wachawi. Ukifika kwenye huo mti, ipulize hiyo dawa, hapo ndio utampata ndugu yako KiSESA. Sawa, nenda kijana.